Nambait agenge nebo Bororiet TV ako kimiten live ak Embarambamba. Mache saboisien lugait noton nebo Kiswahili, saboisien lugait noton nebo Kiswahili asikobit ketestai tugul kibagenge one on one, one on one. Sasa ningependa kuchukua hii nimwalike, tuko na mgeni kwenye studio ya Bororiet TV, tuko na mgeni wetu kutoka pale pale Kisii Region ambaye anajulikana hasa kama Embarambamba ama Mr. Bwana Embarambamba. Karibu sana, karibu sana kwenye studio ya Bororiet TV.
Wawa.
Wawa.
Asante, asante.
Aha, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Embarambamba, ni msanii wa Kenya, msanii ambaye anatambulika. Ukimuita msanii wa matope, msanii wa anapanda ng'ombe, watu kwa mgongo, miti, ghorofa, tents, hiyo ni huyo Embarambamba.
Ghorofa.
Yaani kwa ufupi ni msanii wa sarakasi, gospel artist.
A pleasure sana, niko na furaha sana kupata yani wewe kufika kwenye studio ya Bororiet TV.
Asante. Hii inaitwa PTV ama
Nashukuru sana. PTV, Bororiet TV, sema Bororiet TV.
Bororiet TV.
Nataka wasalimie kwanza mafans kabla tuanze. Salamia mafans wako.
Mafans wale mmetuangalia, tunawapenda na tunapenda mtusupport kwa hii channel ili tuinuke. Ukituinua tunaenda mbali na Kenya. Yeah.
Kumbuka pia Kalenjin community ni wafuasi, kuna wafuasi wengi sana.
Wengi zaidi.
Kama mimi mwenyewe, mimi ni mfano wako sana.
Yeah.
Huwa kila siku lazima niangalie video yako.
Wawa.
Kazi yako ni nzuri.
Yeah.
Kwanza hizo vikara hiyo ya dramatic scenes, sarakasi zako dramatic scenes napenda sana.
Sarakasi. Yeah. Eh.
Na nataka tuanze right away, tuanze right away, tutumie lugha ya Kiswahili ama Kiingereza pia ziko sawa, ndio wao tupate kuelewana pamoja.
Yeah.
Sasa kwa wale hawaelewi lugha ya Kiswahili ama Kiingereza, naomba mniwie radhi kabisa kwa leo. Sasa ningependa tu tuanze tu, who is Embarambamba? Embarambamba ni nani? Majina yako kamili.
Kwa majina ukitaka kutuma chie M-Pesa itaweza kukuambia majina ya Kenya. Inaitwa Chris Musioma. Chris Musioma ndio jina ya ID, ama ukituma M-Pesa itaweza kukuambia majina yangu kamili, lakini ile wa Kenya, East Africa wanajua Africa as a continent inaitwa Embarambamba, msanii wa gospel.
Embarambamba.
Kwetu ni Kisii Keroka. Mimi ni Mgusii, mimi ni Mkisii, mahali tunatoa ndizi, yaani mahali tunatoa matoke na matope kutoka Kisii na mboga pia. Wawa.
Keroka ukielekea pale Kilgoris.
Keroka. Ya.
Pole, niko na homa, lazima tuele.
Hata mimi niko na homa, nilienda kukula matoke, yaani manini hii vitu vinachoma choma kwa barabara inaitwaje?
Aha.
Mahindi.
Mahindi. Aha, aha.
Mahindi ikanikwaruza hapa, nasikia kama niko na homa hapa, lakini nitatafuta maji nikunywe.
Mhm. Umesema ndizi alafu wajua nakumbuka kuna siku nilikuja kwako na rafiki wangu nikapata kuna ndizi ilikuwa zimeanguka chini.
Yeah.
Si wewe pia unafanya vile kazi pale nyumbani pia pale kwa shamba?
Nafanya hakuna mahali na siwezi fanya kazi, sarakasi.
Aha.
Nyumbani ndio nilianzia, lakini ni ile mama alinigonga kidogo kidogo kidogo, aliyasema nimeharibu ndizi yake kwa shamba.
Mhm. Kabla tufikie pale, ha? Naomba uhold kwanza kabla tufike pale.
Yeah. Na.
Nataka kujua wewe kama Embarambamba, you came from nowhere, you came from nowhere and hit. Ni kama tu ulichomoka tu hivi ukahit sana.
Yeah.
Sijui wewe ulikuwa wapi pale mwanzoni.
Number one, ka story kangu kwa wale mmefika saa hii, mimi kama kawaida nilikwambia naitwa Embarambamba. Embarambamba ni msanii ambao ana confuse watu kidogo mpaka wanashindwa hii ni gospel, yaani msanii wa sarakasi.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa msanii wa secular kitambo, wale wanasema wasanii wa dunia. Nilikuwa napenda kupiga madrum na kuimba na kufuata wale wasanii wamejulikana. Wakati nilienda kujaribu kuimba kidunia, si kufaulu, hata si kualikwa hata mkutano mmoja, hata pesa si kupata hata ya kunywa soda. Ndio nyuma yake nikapata ajali ya hii hapa mnaona kwa uso, nikauliza Mwenyezi Mungu anisaidie, anionyeshe barabara njema. Hapo ndio nilijikuta gospel.
Mhm.
Wakati nilikuja gospel, nimefanya maneno mengi, nimeimba, nimefanya vitu mingi, lakini Wakenya wengine hawakubaliani na mimi na Wakenya wengi wanapenda mimi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Nilikuwa nataka kuuliza kuna vile umejibu swali nilikuwa nataka kuulizia. Nilikuwa nataka kuulizia classifications of your songs. Wewe unaimba gospel, unaimba secular, sababu vile unaimba hizo vile your dramatic scenes, Unaimba gospel lakini vile unaimba, kuna wimbo ulikuwa umeimba Juzi juzi ya kusema unitoe ndani, unitoe ndani.
Gospel, comedy gospel. Yeah. Mingi.
Nilikuwa naona vile una dance, inachekesha sana. Sasa nilikuwa nataka kujua, oh, unaimba secular kabisa? Umesema lakini bado naulizia. Unaimba secular ama?
Naomba gospel pure, gospel original. Kwa sababu kwa wale watu hawajui gospel, ukimbia Mwenyezi Mungu, Mungu anataka na yeye acheke kidogo na wewe. Sio uanze kujililia eti Mungu nisaidie, nimesumbuka. Mungu hapendi maneno wimbo ya kulialia, kwa sababu alisulubiwa kwa msalaba, akaacha kilio yote, akamaliza vilio yote. Sasa anapenda umusifu, umuimbie, udansi, ugaragare, kwa sababu uko ndani ya nyumba yake. Hii sasa ndio nilileta nikaitwa gospel comedy. Yaani nikaleta nikiimba injili, nikiimba wimbo ya Mwenyezi Mungu, lazima nilete comedy hapo ndani, unacheka, unashangaa, unastuka. Lakini nikaona hii nikifanya acting peke yake, watu hawawezi kunielewa. Ndio maana nikabadilisha nyimbo. Kabla sija kuambia ni ya Mwenyezi Mungu, inaanza hivi: imesimama, imesimama, nimesikia choto choto ndani. Injili imesimama. Kabla sija kuweka injili, lazima nikupe comedy hapa nyuma. Alafu wimbo ingine niliimba nasema, nataka nikuingize ndani, nikuingize, nataka nikuingize ndani, ndani ya Yesu. Alafu ingine nasema panua sasa, panua, panua sasa, panua, panua sasa, panua. Yaani Mungu apanue maisha yangu na biashara yangu niendelee.
Wajua kuna yule mtu haelewi vizuri, anaelewa vile mimi naelewa sahihi. Na kabla uendelee hapo, kuna siku ulikuwa umeshikwa na maafisa wa polisi. Nataka ueleze vizuri hapo. Kulingana na hizo nyimbo.
Yeah. Sasa nyimbo ya nne ilikuwa inasema Yesu nimwagie mwaga, Yesu nimwagie mwaga, mwaga baraka, mwaga. Alafu ngine nikasema nataka kunyonywa, nataka kunyonywa, nataka kunyonywa dhambi zangu, nataka kunyonywa.
Alafu kuna ile unataka kunitoa ndani.
Ongoja hiyo. Ngatoa ingine nasema nipe style mpya. Alafu ngatoa ingine nasema tuko uchi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndio tulionana na serikali sasa.
Aha. Hapo ndio mlipatana na serikali mrefu.
Akasema huyu mtu amekuja spidi ya juu sana. Mara anasema imesimama mwaga nyonywa panua.
Hapo ndio ulijua mkono ni mrefu.
Hapana, hawakunielewa vile watu walikuwa hawanielewi. Ngaitwa ofisi ya serikali.
What happened? Nini iliendelea?
Ngaambiwa hii nyimbo zako ni kama KFCB, Wale wanasimamia films, wale wanasimamia ma TV yote Kenya.
Ulishikwa wapi? Ulikuwa walikujia nyumbani?
Kaambiwa we ni kama
Mahali ulishikiwa ni wapi, nyumbani?
Hapana, nilipigiwa simu ngajipeleka.
Okay.
Kwani natoroka wapi na jina langu iko kwa hii world mzima, hata mzungu akikuja anasema naenda ile country ya Mbarambara.
Shida ilikuwa nini?
Sasa shida ilikuwa nilidansi nikiwa na kitambaa peke yake. Sasa wakasema wameona something small hapa mbele, wakati nilikuwa nasema niko uchi mbele ya Mungu, niko uchi. Sasa mimi nikafanya uchi direct. Wakasema hiyo ni makosa katiba ya Kenya. Alafu wakasema tumeachana hiyo, tumekuunderstand, lakini hiyo ni vibaya kwa kudansi ukiwa uchi, ni katiba inakataa Kenya. Lakini hizi nyimbo zingine mbona unatuchanganya? Ah, bana, inatakiwa utoe hii nyimbo zote. Sasa hapa Duncan Omari, wakili na wakili Osoro, yule mjumbe wa South Mugirango Kisii, wakakuja kwa media wakasema hakuna katiba inasema usimamishe msanii. Akatuita parliament. Parliament hapa kwa watu walikula rangi kwa GNC. Wakati alituita parliament, nyimbo iliwekwa kwa TV. Tunacheza moja kwa moja tuone ni gani iko na trap. Hiyo inawekwa, sio uliona kwa anasema yote ni mbaya, nitoe. Sasa wimbo inawekwa, tuna understand, inaisha. Wimbo ngine kwa kisema tunaweka, ina understand. Sasa shida walipata kwangu ni kuchelewesha message. Yaani na delay message muda mrefu.
Hapo ndio unatuchanganya sasa.
Alafu Hiyo ndio shida peke yako kwa
Wacha wewe ndio shida yako. Na mbona usianze nayo ingine alafu umalizie hii ulikuwa unaanza nayo?
Ya, umekuja sasa. Siku hizi wale watoto tuko nao mpaka wewe ndani.
Watoto wa siku hizi ukianza eti Danieli alianguka ndani ya shimo ya simba, hawawezi kukuunderstand. Hawataki hiyo mastori eti Mungu alienda akatengeneza divai akalisha watu. Watoto wa siku hizi hawataki. Watoto wa siku hizi wanataka kuona nimekunywa, nimekunywa, nimetengeneza, nitakunywa. Sasa hilo unawaleta eti Yesu ametengeneza divai. Hii ile miujiza alifanya ya kwanza. Sasa mtoto anakuunderstand haraka. Lakini ukimwambia Mungu anaokoa, Mungu anainua, atalala ndani ya klasi. Kwa sababu yani watoto wa siku hizi hawataki message ile inaenda sana eti anaokoa na mwambie ukitaka utainuliwa, nitakuinua. Ukitaka nitakuinua juu we, nitakuinua. Yesu atakuinua na maisha yako atakuinua. Unaona vile hiyo message inakuja. Sasa watoto wote wanakuwa na act, yani wanakuwa na wewe active.
Korom, korom. Korom.
Sasa wanajua huyu akianza kama hii ya juzi nilianza hii inasema nimekuwa ndani, nimekuwa ndani.
Nani atanitoa?
Sasa wakati wanasikiza nimekuwa ndani, wanashindwa na hii ni gani?
Chuma iko ndani.
Alafu mbele wanasema nimekuwa ndani ya dhambi. Unaona?
Naona ulikuwa umeingia katikati ya miti.
Ya muti. Kwa sababu Saitani anajua, Saitani alikuwa juu mbinguni. Ajui kitu, kila kitu Mungu anafanya anajua. Na kila kitu tunafanya anajua. Sasa Saitani akiona unafaulu anakaa pande hii na pande hii.
Sasa ulikuwa watumia mti kama kuonyesha trap, umeshikwa na kitu fulani, unataka mtu akusaidia kutoa.
Nimeshikwa na dhambi ya Saitani. Nani atanitoa?
Lakini kuna yule mtu mwingine amechanganyikiwa, amepata kuchanganyikiwa.
Kwa ile message yani na delay.
Itakuwa shauri yake.
Itakuwa shauri yake, lakini aongoje wimbo.
Sasa nataka kujua, nataka nikuulize mbona unatumia dramatic scenes? Ni sijui kama ni is it your nature, are you faking ndo watu wapate kukufuata, upate ufuasi wengi?
Yeah.
Your nature. Pale nyumbani unakaaje?
Hiyo swali umeuliza ni mzuri kwa sababu wengi wanasema Mungu anatakiwa aimbiwe pole pole. Unajua hii ulimwengu tuko nayo. Number one, tunamwabudu Mungu. Namba ya pili, tunatafuta pesa, upende usipende. Yaani kwa sababu ile kazi unafanya hapo ndio unatakiwa kukula kutoka.
Hiyo nayo lazima tutafute.
Usiniambie eti nimeokoka siwezi tafuta pesa. Kwa sababu nikienda kanisa wanasema toa sadaka ama toa pesa tuchange kanisa ama tujenge kanisa. Kwa hivyo tukiabudu Mungu, next ni pesa tunatafuta. Vile Biblia inasema, lakini hii ulimwengu tunatafuta pesa alafu tunahubiri Mungu. Ni hivyo.
Na pia kwa njia nzuri.
Lakini Biblia inasema tafuta ufalme alafu utafute pesa. Lakini sisi hapa siku hizi tunatafuta pesa alafu tunafuata Mungu.
Na tukitafuta zote pamoja.
Hapana. Huwezi tafuta. Kwa sababu kila kitu ulimwengu hii ni pesa. Sasa nikurudi kwa point umeeleza. Kwa nini nafanya dramatic? Vile tuko hivi, kuna watu wanaongoja video. Ile video nilitoa ya kwanza, nisipofanya mzuri watu waangalie, nipate pesa kutoka kwa hiyo video, siwezi kuleta video next. Kwa sababu hiyo video next inahitaji pesa, niende recording, nifanye shooting, na hiyo yote unalipa watu. Unaona? Sasa ni lazima ufanye dramatic, Kisii waelewe, Pupu akuelewe. Ukifanya ile drama yako na comedy ndani, wanacheka. Kwa sababu ukiwa kwa simu hivi, unatakiwa kucheka na hiyo simu. Yaani ukisema hii ni nyimbo za Embarambamba, ukigusa unaanza kucheka.
Unaanza kucheka kabla wimbo uanze.
Yes. Sasa unacheka na mimi kwa hewa kwa sababu sikai na wewe sana. Sasa hii unaendelea kupendwa. Lakini ukiangalia wimbo na kupo unasima haraka.
Unatoa haraka, unachitoa tu.
Sasa kwa ile vitu ambao tumeelewa wale watu wa digital, saa hii wale watu wamesoma, wanaelewa hii mtandao inatakia nini, ni hivyo.
Hivyo unamwangalia, lazima unamwimbia nani kabla ya kutoa wimbo wako?
Namwimbia Mungu, namfanyia hiyo drama ya kumsifu.
Na pia unamwangalia your target audience.
Sasa unawaimbia Mungu, una target audience wakuinue tena. Kwa sababu Mungu hawezi kukuja kutoka juu mbinguni akuinue, anapitia kwa watu. Unaona? Akipitia kwa watu sasa unahakikisha hii nyimbo unafanya imefurahisha wananchi. Ikifurahisha wananchi, wananchi hawa ndio wanakusupport kwa kipesa, Kwa fedha, ama kwa kusupport njia yoyote. Yeah. Kwa hivyo naimbia Mungu nikitarget audience. Yeah.
Kuna swali nataka kutuchukua moja hapa, mtu anaulizia una watoto wangapi? Familia, nataka kujua kwanza kuhusu familia.
No.
Kwanza bibi yako anasemaje? Akiona unaruka juu pale hivyo, unaingia kwa shamba la mtu, anakwambiaje?
Yeah.
Anafurahia?
Unajua bibi, siku ya kwanza bibi alidanganywa karibu ame, kaenda kumchukua. Ile wakati nilikuwa secular, umeolewa na wazimu, angalia vitu anadansi, anadansi mpaka kwa soko ovyo ovyo. Niko na watoto watano, na watoto watano ni ile nilikifanya kamchezo kale ka love. Yani nasema nakupenda, mkifanya mchezo mimba.
Yeah.
Nakupenda, mkifanya mchezo ding, ding. Sasa niko na watoto watano. Wote wananiita daddy na wote wanafurahi kwa kazi nafanya, kwa sababu hii kazi unaona nagaragara kwa matope, hapo ndio natoa school fees. Sina kazi ingine.
Na ukiwa pale nyumbani pia unapanda meza juu, unafanya hizo vitu zote.
Watoto, hata watoto wangu wanapanda. Wakisikia wimbo eti nataka kunyonywa, sasa wanaanza kunyonywa, wanaanza kunyonya kitoa.
Na kabla ufanya hapa kwanza lazima unichuze, lazima uniambie kwanza sababu wajua hii kompyuta ni ya pesa mingi.
Yeah. Yeah.
Sasa sitaki ndo uweze kuharibu. Nafikiri tutamalizia hapo baadaye. Pia nilikuwa nataka kujua unatumia sabuni kiasi gani kwa mwezi?
Yeah.
Wajua pia niko hapa kwa niaba ya watu wengine, kwa niaba ya watu wengine.
Wapendwa. Yeah.
Kuna watu wanapenda kuuliza maswali.
Wakenya wale wanatuangalia kwa mtandao, wale wanatuangalia kwa medias, kwa majina vile niliwaambia naitwa Embarambamba. Embarambamba ni msanii wa matope. Yaani nyimbo zangu mingi inakaa kwa matope. Inakaa kwa matope kwa sababu gani? Mungu alituumba kutoka kwa matope. Na kitu tunakula ulimwengu hii kinatoka kwa matope. Na mwisho tutaelekea kwa matope. Kwa hivyo tupokea Mungu kabla hatuja kuwa matope. Hiyo ndio maana naingia kwa matope. Ile ya kurarua nguo usiniulize, nitakuuliza hiyo next. Sasa nguo, yani sabuni natumia
Kiasi gani?
kwa mwezi natumia hii mti mzima, natumia miti mbili.
Box mzima? Miti mbili.
Yeah, kwa nguo zangu sasa.
Wajua bei ya sabuni saa hii.
Ni kali. Sasa nikipata sherehe mingi kila wiki, nitatumia hiyo sabuni kama 4. Kwa sababu kila wiki kama wakisema sherehe kila wiki, wiki mzima inachukua sabuni mzima mzima. Yeah. Na bibi yangu anasabisa, alikuja akanielewa. Kama ningeoa saa hii msichana mwingine, angetoroka, angevumilia. Lakini nashukuru Mungu, huyu bibi yangu amevumilia na amenielewa. Kwa sababu akiona nikikuja na nguo ya matope nimerarua, anasema pesa imeingia. Watoto watalipiwa school fees. Lakini akiona nikikuja na suti bila ichachafuka, anasema mwata ni hakuna pesa hapa.
Nilikuwa nataka kuulizia pia nani anakununulia suti sababu wajua saa zingine wanaangalia unavaa suti mpya kabisa. Alafu wakuja tu kurarua tu saa hiyo yote unaharibu mpaka mtu anakuangalia anasema sio suti ingekuwa yangu.
Yeah. Unajua inategemea na wimbo nimewekea uko sele. Kama hii tulicheza na kina Faith hapa, ile haikuwa naruaruliwa, ile napanda juu ya matenti, ile tulikuwa launch ya 2nd June hapa Bomet kwa ground. Lakini kuna nyimbo mingine ukiniwekea, naingia kwa matope direct, sikupembelezi. Nikitoka kwa matope naangukia hata pastor. Kwa sababu tunakula neno. Na kuna wimbo ngine ukiniwekea nararua nguo pole pole naisha mpaka nabaki uchi.
Sababu wanaona watu wakupea nafasi, si kama
Lakini wengi leo wameanza kunisoma.
president.
Hiyo wimbo ikiwekwa, zaidi wanaona nianza kurarua, kabla sijafika rongi wanakata wimbo. Wanasema asante, asante, asante. Asante Embarambamba, asante, asante, asante. Kwa sababu wameanza kunielewa sasa. Hiyo wimbo ya kurarua nguo inasema tulikuja duniani tukiwa uchi na tutarudi tukiwa uchi. Hatuwezi beba kitu mahali tunaenda.
Na ukiimba mpaka unaenda pale kwa shamba unaanza kukanyaga vitu za mtu, mara vitunguu nini hivyo, mwenye shamba anakuambia nini baadaye?
Yeah.
Sasa unamlipia.
Inategemea wewe ukiniita karibu na shamba ya mwenyewe, wewe ndio utajibu hiyo maswali, kwa sababu mimi nilikwambia uniite kwa uwanja. Sasa ukiniita karibu na mashamba, unajua lazima niende ndani ya mahindi, niruke, niende huko ili wananchi wafurahie vile wananionanga. Yeah. Sasa kuvunja maharagwe ni shauri yako. Mimi unajua na perform naenda. Wewe utajibu. Mimi hawezi kukuja kwangu ajibu.
Mimi si nilikuwa entertainment na yeye alifurahi nikivunja mahindi yake.
Alafu naona uko na wafuasi wengi, sijui unaweza waambia nini wa kama artist wengine wenzako, unaweza waambia aje?
Yeah. Kitu ya maana na number one, nataka musubscribe hii channel PTV kwanza. Inaitwa Boretiesi.
Bororiet TV. Bororiet.
Bororiet. Bororiet TV. Musubscribe kwanza ili muinue hii Bororiet TV. Alafu mafans ni wengi kutoka Nyanza, ulimwengu hii mzima. Nawapenda number one. Kitu ya maana, please, nikiweka wimbo angalia dakika 3 kuelekea juu. Kwa sababu nyimbo za siku hizi inafika dakika 4, iwezi enda 5 inaisha. Kwa hivyo angalia dakika 3 ukielekea juu. Hiyo ndio utatuinua, kwa sababu leo mzungu analipa pesa na vile umetumika macho yako. Ukimtumika macho yako dakika 3 ndio anapandisha pesa huko. Kwa hivyo ukiskip, yani ukiangalia ukirukaruka haraka haraka, mzungu hawezi kuhesabu, unajienjoy na hiyo channel. Kwa hivyo ukiwa kwa nyimbo zangu za Embarambamba, please angalia, watch na utumie mtu. Ukimtumia mtu amwambie angalia hiyo kwa simu ya Kenya. Naimba gospel eti anaingia kwa matope. Akiangalia ametusupport. Akinisupport unapata wimbo next kwa haraka sana.
Na nani amekuwa kuandia content? Nani anakutungia wimbo ama wewe mwenyewe ndio unatunga?
Ni mimi peke yake. Kwa sababu unajua mama yangu alinizaa akiwa msanii. Kwa sababu ulisikia tulikuwa na kiongozi Nyachae kutoka Kisii, marehemu, walikuwa na Moi. Huyo ndio wakati walikuwa Kisii, mama yangu ndiye anaitwa kwa hiyo masele ya serikali. Anaimba hapo. Sasa alinizaa akiwa msanii kwa kichwa na akakuja na hiyo damu ya usanii kutoka tumbo yake. Ndio naona kila wakati inakuwa active hapa. Unajua sio wasanii wote wanakuwa active kwa nyimbo. Unapata msanii ametoa nyimbo leo, kesho anaisha. Lakini ukiangalia Embarambamba story yake, Content hizi.
Consistent. Consistent.
Ndio maana juzi nilisema kwa mtandao, nitatoa nyimbo mingi kwa hii mwaka. Na hiyo nyimbo itaweza kufurahisanga, wengine itatemesa wa Kenya. Yeah.
Content unapata wapi? Unaangalia nini upate content?
Content, kuna content unapata ukiwa ndani ya kanisa ama kwa mkutano yoyote. Lakini hizi unaona sina trendi mingi za Embarambamba manyimbo. Nikilala hivi kuanzia saa 7 mpaka saa 10 na siota. Nikiota hapo ndio naamuka na kukombozi direct kwa studio. Kuna na nashukuru Mungu alinipea upongo ngine. Tangu niingie gospel sijabeba kitabu kwaenda kwa studio. Eti naangalia hivi.
Amazing, amazing.
Mimi nakuja. Yesu nimwagie. Yesu nimwagie. Nipanguze. Hivyo.
Naona watu wanafuatilia sana na wanatumia lugha nyumbani, wanakupea pongezi sana katika kazi. Namba ya simu pia.
Kunipata, mimi niko hadharani waziwazi mjana. Kunipata stand by. Kunipata ni 07, namba ya simu direct. 07 26 20 42 82. Andika, nimekupea nafasi kidogo. Embarambamba, support msanii, support talent. Ukitaka kusupport Embarambamba ama kuongea na yeye direct ni 07 26 20 42 82. Support msanii, support talent.
Uko kwenye YouTube?
Yote niko kwa TikTok Embarambamba, Instagram Embarambamba, YouTube Embarambamba, Hii mkutano mwingine inaitwaje?
Wachiita Embarambamba tu. Embarambamba. TikTok, TikTok.
Facebook inaitwa msanii wa Kisii Facebook.
TikTok na Facebook.
Embarambamba Kenya, msanii wa Kisii. Hii mitandao yote niko. Kwa sababu nikitoa wimbo, kama wewe ni rafiki yangu, lazima nikupee link. Na kikiza nimetaja taja kama ni watu wanaanza na P na watajia link, kwa sababu kuna watu wengine hawaingii kwa YouTube haraka hivyo.
Kuna maswali mawili nitakuulizia kabla tumalizie ama kabla tufike kwenye kikomo tumalizie show yetu ya leo. La kwanza ningependa kujua challenges ama changamoto uko nazo kwenye usanii wako. Challenges zinakuwa gani na gani?
Zile challenges sasa zile zimenikumba sana. Number one, unapata mtu anaamuka anasema msicheze nyimbo za Embarambamba kwa media.
Hiyo ni tabia mbaya, zinaimba tabia mbaya. Lakini hawezi kupata hiyo message kuelekea mbele. Challenge ingine wanasema msiite Embarambamba kwa hii mikutano ya harusi, kwa hii mikutano ya sherehe ya shule. Embarambamba atakuja alalie watoto ama aharibu keki ya harusi. Yaani wananichomea wazi na hawajaona nikiperform. Unaona? Kwa sababu nilikwambia niko na nyimbo na vile naenda kwa hiyo sherehe. Kama harusi, huwezi fanya sarakasi. Ya, ni ile muna dance kitraditional tu. Kama ni mkutano wa siasa, hiyo ni sarakasi, unaniona juu ya tenti, unaniona juu ya wamama nikiwalalia, unaniona juu ya watoto nikiamuka matope, ndio hiyo. Hiyo ni ile ya siasa ama mkutano ile ya kufuraha. Lakini mkutano ya kanisa, ikiwa ndani hakuna sarakasi. Ikiwa nje, lazima nifanye sarakasi.
Hapo lazima kuwa na drama.
Yeah.
Aha. Kuna wimbo uko kwenye moto, ama motoni sahi, yani unakuja.
Wimbo nasema, unajua juzi niliimba Nimekwama, na kuna wimbo niliimba eti nataka kutubu, wengine wakasema kububu.
Aha, unaweza toka lini video?
Sasa yenye iko saa hii, inasema inakuja, inasema, "Yesu nipanguze. Nipanguze ili unipe moyo. Hii safari ni ngumu, na jasho inanikula, napata mtu ana, yaani hiyo maneno ya kukwama kwama kwa njia.
Na usituchanganye sana.
Yeah, yeah.
Alafu swali la mwisho. Ushaiumia ukipanda juu ya mabati, ukipanda juu ya fence? Ushaiumia?
Kabla sijakuja gospel.
Kuna watu wanajiuliza, kwani huyu mtu haumii?
Kabla sijakuja gospel. Niliingia kwa choo, nikaingia kwa sewage. Ndio unaona hii alama ni pikipiki ikanigonga na umbwa mjamzito kwa barabara. Nilipitia mengi. Ndio maana nikaepa hiyo barabara, nikasema afadhali nitajetaje Mungu aniwekee security. Lakini tangu nikuje 2018, wakati nilikata kauli nasema nimeokoka, sijapata majalio yoyote. Lakini saa ile nilikuwa huko, nilipata mbaya mbovu. Yeah.
Pole, pole.
Sio pole, ni ujinga ilikuwa. Kwa sababu wakati naenda kwa field, sikukuwa nakagua. Lakini leo ukiniita, nakagua hata hema, nakagua. Kuna hema ingine nilipanda, nikapata inaenda kwa shamba ya mtu inalala huko. Hiyo hema ni jinga sana. Na iliacha sherehe.
Naona tumefikia mwisho wa show yetu. Naomba kumalizia pale hivyo.
Yeah.
Naomba kutumia lugha nyumbani, watu waweze kunielewa vizuri.
Kweli wamekumisi tena.
Kongoi mising chitab Kalenjin, ibwat ile kakait let notok nebo show notok neketinye Embarambamba en oliep studio, ako karan kot mising, karan kot mising keker chito notok nebo kutit age neter ketinye en oliep studio asikobit kakomwawechkei akobo inendet, kakomwa tugul akobo tuguk chon tugul chetam koyoe kole aha, amune sikoyoe ako yoito ano. Amache sikobit kikoi inendet support noto, kakonin nambait notok nebo simoit sikobit kikoi inendet support notok neyamat, ongetoret inendet. Ako ngeba kora YouTube nenyinet akobit kesubscriben YouTube nenyinet nebo Mr. Embarambamba. Ak ibwat kora isubscriben YouTube notok nenyonet nebo Bororiet TV. Ibwat ile kakimiten ak ane Robert Cheruiyot Ng'eno anan kainet notok ne naat ko Salim Cheruiyot. Bye bye.
Uliniuliza, hii kiatu natoa wapi?